اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون.
Hukmu fitri almusafir, hukmu ya kula kwa msafiri. Idha aftara almusafiru fala ithma alayhi wa dhalika fil jumla. Msafiri ambaye yuko safarini akila hana dhambi, akila hana dhambi. Qala Ibn Hazm rahimahullah, wattafaqu ala anna man safar as-safar alladhi dhakarna fi kitabi as-salah. Sikilizana sana ninavyozungumza hapa Sheikh rahimahullah. Wattafaqu anna man safara as-safara alladhi dhakarna fi kitabi as-salah, yule ambaye atasafiri ile safari ambayo tumeitaja kwenye kitabu swala. Ni safari gani? Annahu in qasara fihi, ni ile safari ambayo inakuruhusu wewe kupunguza sala. Sawa? Adda ma alaihi, anakuwa ametekeleza aliyokuwa juu yake. Fa ahalla hilalu Ramadan wa huwa fi safarihi dhalika fa innahu in aftara fihi fala ithma alayhi. Ikiwa kama Ramadhani itaingia yupo katika hiyo safari ambayo inamruhusu kufanya nini? Kupunguza sala, yeye akila halaumiwi. Kwa hapa usiulize ni safari gani, kila safari ambayo inakuruhusu wewe kupunguza sala. Hata hapa na Bubanza unapunguza sala. Hapa na Bubanza unapunguza sala. Naam, ni safari, nasafiri Bubanza. Hata moja mzee. Kwanza ukiwa na gari yako mwenyewe bila ya kujipakiza na madaki sawa haifiki. Lakini unasema nasafiri wapi? Na ukifika Bubanza unafanya nini? Unapunguza sala. Kwa kila safari ambayo inakuruhusu wewe kupunguza sala inakuruhusu pia vile vile kula. Sababu ni ruhusa umepewa, ni wewe sasa ndio utatoka na wewe. Unaweza kufunga au kula. Tayeb. Kisha kaleta qada'u al-maridhi wal-musafiri idha aftara, kulipa kwa mgonjwa na msafiri ikiwa kama watakula ndani ya Ramadhani. Man aftara li safarin au maradhin wajaba alayhi alqada, atakayekula ndani ya Ramadhani kwa sababu ya safari au maradhi ni juu yake kufanya nini? Ni lazima yeye kulipa. Sawa. Qala Ibn Hazm rahimahullah ta'ala, wattafaqu anna man aftara fi safarin au maradhin, wamekubaliana wanawazuoni wote kwa yule ambaye atakayekula kwa sababu ya safari au maradhi, fa alayhi qada'u ayami adadi ma aftar, ni juu yake kufanya nini? Kulipa idadi ya yale masiku ambayo amekula. Sawa. Ma lam yati alayhi ramadhanu akhar, kabla hajajiliwa na Ramadhani nyingine. Ujitahidi ulipe yale masiku ambayo umekula kwa sababu ya safari au kwa sababu ya maradhi, kabla Ramadhani nyingine haijafanya nini? Haijaingia. Waqala Ibn Rushd rahimahullah, wa amma hukmu almusafir idha aftar fahuwa alqada'u biittifaq wa kadhalika almarid. Ibn Rushd akasema ama hukumu ya msafiri kipindi atakapokula ndani ya Ramadhani ni yeye kulipa tu baada ya Ramadhani kwa makubaliano ya wanawazuoni, na hivyo hivyo mgonjwa. Sawa. Waqala Ibn Qudama rahimahullah ta'ala, wayalzamu almusafira walhaidha walmarida alqada'u idha aftaru bighairi au khilafin, inamlazimu msafiri na mwenye hedhi na mgonjwa kulipa ikiwa kama watakula ndani ya Ramadhan pasina ya khilafu yoyote ile kwa wanawazuoni. Waqala Ibn Hajar al-Haytami rahimahullah ta'ala, wa idha aftara al-musafiru wal-maridu qadaya, watapokula msafiri na mgonjwa wanalipa, lilaya, kama ilivyokuja katika aya. Wakadha al-haid, na vile vile mwenye hedhi, wanufasa ijma'an, na vile vile mwenye hedhi na mwenye nifasi kama ilivyokuja kwa makubaliano ya wanawazuoni.
Kisha wakaleta saumu rajuli alkabir walmar'ati alajuz, swaumu ya mtu mzima mwanaume na mwanamke. Yubahu alfitru lishaykh alkabir walmar'ati alajuz alladhaini la yutiqani as-sawma au yushaqqu alayhima mashaqqatan shadida. Kwa wanaruhusiwa kula mtu mzima mwanamke na mwanamume ambao hawana uwezo, hawawezi kufanya nini? Kufunga. Sawa? Au wana uwezo wa kufunga lakini wanafunga na mashaka makubwa, bi maana wanafunga na yani wanapata shida katika kufunga. Sawa? Kuna mtu mzima ambaye akiswaumu kabisa anakuwa na uzito fulani. Sawa? Hawa wanaruhusiwa kufanya nini? Kula. Tayeb. Qala An-Nahas rahimahullah, wadhalika annahu qad ajma'a al-ulama ala anna al-mashayikh wal-ajaiz alladhina hum la yutiquna as-siyam au yutiqunahu ala mashaqqatin shadida falahum al-iftar. Kwa wamekubaliana wanawazuoni kuwa wazee wa kiume na wazee wa kike ambao hawana uwezo wa kufanya nini, wa kuswaumu, au wana uwezo lakini wanapata shida sana katika kuswaumu kwao, kwa wao wanaruhusiwa kufanya nini? Kula. Sawa. Waqala Ibn Hazm rahimahullah ta'ala, ajma'u anna man kana shaykhan kabira la yutiqu as-sawm annahu yuftiru au yuftiru fi Ramadan. Wanawazuoni wamekubaliana kuwa ikiwa mtu atakuwa ni mzee, sawa, mtu mzima hana nguvu ya kufunga, basi yeye ale ndani ya Ramadhani, wala ithma alayhi, wala hapati dhambi, wala hapati dhambi. Waqala Ibn al-Muham rahimahullah ta'ala, walana ma rawa Ata, na sisi tuko na ile dalili ambayo kaipokea nani? Ata, annahu sami'a Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yaqra'u wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Na wale ambao wana uwezo wa kusoma lakini wanasoma na mashaka na kupata shida, ni wao kula, kisha fidia yao ni kulishiza maskini. Qala Ibn Abbas radhiallahu anhu, laysa bimansukha, hii aya haijafutwa, sawa. Wa hiya lishaykh alkabir, imekusudia mtu mzima, sawa. Walmar'ati alkabira, na vile vile mzee wa kike. La yastati'ani an yasuma, wale ambao hawana uwezo wa kufanya nini, wa kuswaumu. Fayut'imani makana kulli yawmin miskina. Kwa wenyewe fidia yao ni ipi? Yule mtu mzima mzee ambaye hana uwezo tena wa kufunga, au yuko na uwezo lakini anapofunga anapata shida sana, huyu fidia yake ni kufanya nini? Kulishiza maskini. Fidia yake ni kulishiza maskini kila siku ambayo anakula, anampa nusu ya swaa. Swaa tumesema ni kilo 2.5 takriban hadi 3. Kwa unampa nusu yake kila unapokula, unampa maskini nini? Fidia ya nusu ya swaa. Mtu mzima ni kwa yule ambaye kuna uwezo. Yule ambaye hana uwezo Allah akalifishi nini? Nafsi. Sawa. Kisha akasema rawahu al-Bukhari, kaipokea Imam al-Bukhari, wa huwa marwiyun an Ali ibn Abi Talib, na vile vile imepokelewa kwa Ali ibn Abi Talib wa Ibn Abbas, na kwa Ibn Abbas, wa Ibn Umar, na vile vile kwa Ibn Umar, wa ghairihim min as-sahabati radhiyallahu anhum, na imepokelewa kwa wengine katika maswahaba Allah waridhie. Walam yurwa an ahadin minhum khilafu dhalika, na wala haikupokelewa kwa kuna sahaba yeyote aliyewapinga hao maswahaba. Fakana ijmaa, ikawa nini? Ijmaa, makubaliano ya wanazuoni. Kwa hiyo ikafina kuwa nini dalili? Kuwa yule mtu ambaye ni mtu mzima ana uwezo wa kuswaumu, ni yeye kila siku anakula, analishiza nani? Maskini. Na ikiwa ana uwezo wa kulishiza maskini, yeye anakula tu wala pati dhambi. Sawa? Kwa mtu mzima msimlazimishi kama ana ule uwezo wa kufanya nini? Wa kuswaumu. Kisha wakaleta masala mengine Mufsidatu as-siyam, mambo ambayo yanaharibu swaumu. Mambo ambayo yanaharibu swaumu. Tanawulu swaimi lit-ta'ami wash-sharab, yule aliyeswaumu kutumia nini? Chakula na kinywaji. Man akala au shariba mimma yutaghadha bihi, yeyote ambaye atakayekula au kunywa vile vitu ambavyo vinafanya nini? Vinalika, sawa. Mutaammida, akayafanya kwa makusudi, sawa. Wa huwa dhakirun lisiyami, hali ya kuwa yeye anakumbuka saumu yake, bi maana akaifanya kwa makusudi na uko anakumbuka kuwa amefanya nini? Ameswaumu. Fa inna saumahu yabtul, kipindi hicho saumu yake inafanya nini? Inabatilika. Na leo katika masikitiko makubwa sana, ilifikia wakati wa mambo ya dini yetu hii, au katika mawasimu ya mambo yetu ya kheri yakifikia, watu ndio wanachukulia siku za mizaa na kufanya kejeli dini. Leo katika masikitiko makubwa, ikifika Ramadhani inakuwa ni siku ya kukebei dini. Hao wote mafusako wanachezaga hizi komedi hizi, inakuwa ndio wakati wa kufanya nini? Wa kucheza komedi zao za kufanya nini? Za kufanyia kejeli dini yetu. Na Muislamu anakaa pale anatazama hiyo komedi na ana like. Unakutana mtu anakuambia bimaana eti mtu yuko anaswali ametandika msala, kisha chini ya msala ameweka chakula au ameweka sijui chapati, eti akifika kwenye sijida anatoa ile chapati anakula, anajificha. Naona tazama hivi unacheka. Unajua maana hivi vitu? Bimaana Waislamu ndio tabia zao hizo. Ndio tabia zao, wanajifanya wamefunga lakini wakiwa peke yao hii ndio hali. Ikinapofika wakati wa ile siku ya kuchinja, mtu anafanya kebei naye. Anakamata mbuzi, sijui kama yuko juu ya mabati, eti ngo inajificha, hakuna kuchinjwa. Na Muislamu anaposti hivi vitu. Wengine wanaposti sijui mzee fulani amemlaza mtoto chini na kisu hivi, eti ni Ibrahima. Na Muislamu anaposti kabisa kwenye profile yake eti Ibrahima na Ismail. Haya mambo yote hayafai kwa Muislamu kuyatazama wala hata kuyashabikia. Sawa? Kwa hiyo mtu ambaye atakayekula mchana wa Ramadhan kwa makusudi au akanywa, saumu yake inafanya nini? Inabatilika. Sawa? Qala Ibn Qudama rahimahullah ta'ala, Ibn Qudama Allah mrehemu amesema, wa ajma'a al-ulama ala al-fitri bil akli wash-shurbi mimma yutaghadha bihi. Wamekubaliana wanawazuoni kunako kula, bimaana saumu kuharibika kwa kula na kunywa vitu ambavyo vinalika. Hii kauli ambayo tumeitoa ni katika masala hukmu ibtila'i as-saimi ma baina asnanihi, hukmu ya kuteremsha yule aliyefunga. Kuna baadhi ya mfano anaweza kuwa amekula nyama, si ndio? Zikabana kwenye meno, alafu hizi nyama akajikuta mchana wa Ramadhani zimetoka, bibana amekula daku mfano ya nyama zikabana kwenye meno, alafu ikafika asubuhi zile ule nyama nyama bukaoromoka huko. Ipi hukumu ya mtu kama huyu? Man ibtalaa ma baina asnanihi wa huwa saim, yule ambaye vilivyokuwa katika meno yake vitatoka vikaoromoka, sawa, hali ya kuwa ameswaumu. Wa kana yasiran la yumkinu lafdhuhu, na vikawa ni vidogo vile ambavyo haiwezekani kufanya nini, kuvitema. Mimma yajri ma'a riq, katika vile vitu ambavyo vinaenda pamoja na nini, na mati, sawa. Fasawmu sahihi, somo yake mtu ni sahihi. Mtu anaweza kuwa nyama nyama mnani mkajikuta mmeoromoka na nini, na mate, huyu mtu somo yake ni sahihi, sawa, haitoharibika. Qala Ibn al-Mundhir rahimahullah, Ibn al-Mundhir anasema ajma'a ahlu al-ilmi ala alla shay'a ala as-sa'im fima yazdariduhu mimma yajri ma'a ar-riq mimma baina asnanihi mimma la yaqdiru ala al-imtina'i minhu.
Wamekubaliana wanawazuoni ya kuwa hana dhambi yule aliyeswaumu katika yale ambayo yataoromoka pamoja na mate, yanatoka kwenye nini? Kwenye meno yake, yakaoromoka kwenye koo yakaingia mpaka huku, katika yale mambo ambayo hana uwezo wa kuyaziwia, huyu mtu yeye nini alaumiki katika hilo. Kisha akaleta masala ibtila'u swaimi riqahu, aliyeswaumu kumeza mate yake. Hapa kuna aina mbili za kumeza mate, sawa? Wanasema ibtila'u riq la yufattir, mtu kumeza mate yake haifai nini? Saumu haiharibiki, sawa? Madama lam yufariq alfam, medamu yale mate hayajaachana na nini? Na mdomo, sawa? Walam yajma'uhu, na akuyakusanya yale mate. Ni vitu vingapi? Kwanza ni mtu ambaye kameza mate, lakini yale mate hayakuachana na mdomo. Bibana mtu akikamata mate yake akatema hapa kwenye mkono, kisha akatema tena mkono akameza, saumu inaharibika, sawa? Ni mate ambayo hayajaachana na nini? Na mdomo, yako ndani ya kinywa. Lakini yakiachana na mdomo wake, anachezea mate, anayatoa, anafika mpaka kuinya, anameza, saumu inaharibika, sawa? Au kama atayakusanya mate yake, mtu amekaa tu hivi anakusanya mate mkinywa, yanajaa umu mkinywa, afu saumu inaharibika, sawa? Qala Ibn Hazm rahimahullah, wattafaqu ala anna ar-riqa ma lam yufariq al-fam la yufattir. Wamekubaliana wanaozoni kuwa yale mate ambayo hajaachana na mdomo wake afanye nini? Hayatengui swaumu, sawa? Hayatengui swaumu, isipokuwa yale mate ambayo utayatoa kisha yarejeshe, swaumu inaharibika. Au mtu akakaa anakusanya mate, anakusanya mate mpaka akajaa mdomo wake, kisha akafanya nini? Akayameza. Huyu mtu pia swaumu yake inafanya nini? Inaharibika. Kisha akaleta masala hukumu man ihtalama fi nahari Ramadhan, hukumu ya mwenye kujiotea mchana wa Ramadhani. Man nama fahtalama fi nahari Ramadhan fasawmuhu sahih, atakayelala mchana wa Ramadhani kisha akajiotea, saumu yake ni sahihi, sawa? Saumu yake ni sahihi. Qala al-Mawardi rahimahullah ta'ala, law ihtalama naharan, lau kama mtu atajiotea mchana, kana ala saumihi, basi mtu huyo atakuwa kwenye saumu yake, bimaana saumu yake itakuwa imekubaliwa biittifaqi ulama, kwa makubaliano ya wanawazuoni. Waqala Ibn Abd al-Barr rahimahullah ta'ala, ijma'uhum ala anna al-ihtilama bin-nahari la yufsidu as-siyam. Kwa makubaliano yao wanawazuoni ni kuwa kujiotea mchana wa Ramadhani hakuharibu swaumu, hakuharibu swaumu. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wa man ihtalama bighairi ikhtiyarihi, atakajiotea pasina ya kutaka kwake, kanaim, mfano mtu ambaye amelala, lam yuftir biittifaqi nnas, mtu huyo afturu kwa makubaliano ya watu, bibana wanawazuoni, bibana saumu yake ipo. Kisha wakaleta masala alhaidhu wanifasu athnaa nahari Ramadhan, bimaana kutokwa na damu ya hedhi na damu ya nifas katika ule mchana wa Ramadhan. Man hadat au nafisat athnaa nahari Ramadhan, mwanamke ambaye ataona hedhi mchana wa Ramadhani au akaona nifasi, bimaana aliamka na swaumu kisha ikafika mchana akaona damu ya hedhi, au aliamka na swaumu ikafika mchana akafanya nini? Akajifungua. Hata kama panabakia dakika 2 magharibi ingie, sawa? Faqad fasada sawmuha, saumu yake inakuwa imefanya nini? Imeharibika, sawa? Wayalzamuha qada'uhu, na inamlazimu kuilipa. Bimaana bado dakika moja hii, dakika tu moja magharibi ingie. Ama tuseme magharibi inaingia saa 12 na dakika 5 kwa mfano, yeye anaona hedhi na dakika 4, saumu inaharibika. Na hiyo siku atafanya nini? Atailipa. Au anazaa na dakika 4 na damu za nifasi zikafanya nini? Zikatoka, saumu inafanya nini? Inaharibika.
Na atailipa baada ya Ramadhani. Qala Ibn Hazm rahimahullah ta'ala la qadaa illa ala khamsa, illa ala khamsati faqat. Hii kauli nilipokuwa naisoma wakati nafanya muraja hapa, Ibn Hazm rahimahullah ta'ala katika haya maneno amezungumza hakuna kulipa isipokuwa mambo matano peke yake. Kile nilipokuwa nasoma nikaona Sheikh ametaja manne. Sheikh akawa ametaja manne peke yake. Akasema wa humul haid, mwanamke ambaye yuko katika hedhi yeye ni lazima afanye nini? Alipe baada ya Ramadhani. Wanufasa, na mwanamke ambaye yuko na damu ya uzazi lazima alipe baada ya Ramadhani. Fa innahuma yaqdiyani ayyam alhaid wan nifas, hao watalipa zile masiku za hedhi na siku za nifas. La khilafa fi dhalika min ahadin, hakuna tofauti katika hilo kwa yeyote katika wanawazuoni. Kisha akataja watatu, almaridhu, mgonjwa akila ndani ya Ramadhani atafanya nini? Atalipa. Walmusafiru safaran tuksaru fihi swala, na yule ambaye atakayesafiri ile safari ambayo inaruhusiwa kufanya nini? Kupunguza ndani yake sala. Sawa. Akataja wanne. Yeye huku katika utangulizi Sheikh rahimahullah akataja kuwa ni watu watano, lakini akataja wangapi? Wanne. Sijui kama labda walipofiatua hichi kitabu ndio wamejidanganya au Sheikh ndio kajidanganya. Allah ndiye mjuzi zaidi. Waqala Ibn Qudama rahimahullah ta'ala, vile vile Ibn Qudama akasema wayalzamu almusafiru wayalzamu almusafira walhaidha walmarida alqada, inamlazimu msafiri na mwenye hedhi na mgonjwa kulipa idha aftaru, ikiwa kama watakula ndani ya Ramadhani, bighairi khilaf, pasina ya tofauti ya wanawazuoni. Tayib. Kisha wakaleta masala hukmu man irtadda athnaa saumihi, na tumeyazungumza siku iliyopita, hukumu ya mwenye kuritadi wakati wa saumu yake, bimaana aliamka na saumu kisha akaritadi, sawa, batala saumuhu, saumu yake inabatulika. Hata kama ataritadi bado dakika moja magharibi ingie, saumu yake inaharibika, sawa. Qala Ibn Qudama rahimahullah ta'ala la na'lamu baina ahli al-ilmi khilafan fi anna man irtadda 'an al-islam fi athna'i as-sawmi annahu yafsudu sawmuhu, na wala sijui tofauti baina ya wanawazuoni kwa mtu ambaye ataritadi akatoka katika Uislamu wakati wa somo yake, kwa somo yake inafanya nini? Inaharibika. Waqala an-Nawawi rahimahullah ta'ala law hadat fi ba'd an-nahar, ikiwa kama mwanamke ataona hedhi baadhi ya mchana, au irtadda, au mtu akaritadi, batala sawmuhuma, saumu zao zinafanya nini? Zinabatilika bila khilaf, bila ya khilaf. Waqala al-Mardawi rahimahullah ta'ala waridda tamna'u sihhata as-sawmi ijma'an, kwa hiyo kuritadi kunaziwia usahihi wa saumu kwa makubaliano ya wanawazuoni, sawa. Kisha wakataja ta'ammudul jima'i fi nahari Ramadhan, mtu kumuingilia mke wake kwa makusudi mchana wa Ramadhani, ili jambo linaharibu swaumu, sawa. Na hapa tumechambua ya mambo, wakati gani mke na mume wanaweza wakakutana mchana wa Ramadhani. Naanza kutukumbusha, ni kuwa kama mume amesafiri, anaruhusiwa kufanya nini? Kula. Sababu mume anatoka safari, anakuja, anarudi nyumbani, hakuswaumu kwa sababu yuko safarini, na mke wake alimaliza masiku yuko kwenye hedhi, akaamka asubuhi yuko kwenye hedhi, lakini akatoharika hiyo siku, sawa. Bimaana aliamka bila kuswaumu juu ya hedhi, lakini akatoharika hiyo siku. Mume akaja anatoka safarini na mke ndiye ametoharika hiyo siku, wanaruhusiwa kukutana mchana wa Ramadhani kwa sababu wote hawakuswaumu, sawa. Tayeb. Kwa anasema man jamaa mutaammidan fi nahari Ramadhan fasada sawmuhu, yeyote ambaye atamuingilia mke wake mchana wa Ramadhani kwa makusudi, bimaana waliamka na saumu wote, au mume yuko kwenye saumu, mke yeye ametoharika, mume yeye kusafiri kwa zake nyumbani ameswaumu, akamuingilia mke wake kwa makusudi, saumu yake inafanya nini?
Inaharibika. Na huyu mtu anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wa ma'lumun anna an-nass wal ijma' athbata al-fitr bil akli wa shurbi wal jima' wal haid. Kwa kinachotambulika ni kuwa dalili na makubaliano ya wanazuoni vimethibitisha kuharibika kwa swaumu kwa kula na kunywa na tendo la ndoa na hedhi. Kwa vipi hapa kuna masala ambayo tunaweza tukayazungumzia. Mfano yani haya masala, mtu alimuingilia mke wake mchana wa Ramadhani kwa makusudi. Kwanza hii siku atailipa. Hii siku atailipa na atatoa kafara. Na kafara hiyo ziko aina tatu na unazitoa kwa mpangilio, usikaenda ya mwisho wakati una uwezo wa hii ya mwanzo. Mtu ambaye atamuingilia mke wake mchana wa Ramadhani kwa makusudi, kwanza ile siku atailipa. Baada ya kuilipa anatoa kafara ya kuacha mtumwa huru. Bimaana zama hizo kama uko na mtumwa unamiliki unafuna muacha, au kama una naye lakini una uwezo wa kumnunua, unakwenda kumnunua sehemu ambapo amemiliki, kisha unamwacha huru. Ikiwa hauna uwezo wa hilo, kufunga miezi miwili ya kufatana. Ukikatikiza tu siku moja unaanza zero. Isipokuwa kwa udhuru, labda uumwe wala mwanamke ameingia kwenye hedhi, sawa. Bimaana unafunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tano. Unakuja kumaliza miezi miwili utasema umekula pipi Sheikh. Hapa pamedumbukia hivi. Kwa kafara ya tatu kulishiza maskini 60. Kila maskini unampa nusu ya swaa. Kwa mtu asijue mimi nina uwezo wa kulishiza maskini, kwa si swaumu nalishiza maskini, hapana. Lazima hii ya swaumu, maana unaweza kufunga, unafunga miezi miwili ya kufatana. Na ujisafirishe tena labda safari ya udhuru ambayo inajulikana kweli ya kikazi wamekulazimisha. Kina mwenyewe acha nipumzike basi, acha nisafiri hata Rwanda kidogo au hapo ili nipumzike, hauruhusiwi. Sawa? Tumalizie hii nukta mbili za mwisho. Sawa? Almadmadatu walistinshaq, kuweka maji kwenye kinywa na kusukutua, na kuweka maji kwenye mapua na kuyatoa. Sawa? Yushra'u liswaim almadmada walistinshaqu min ghairi mubalagha. Kwa hili jambo limeruhusiwa kwa aliyeswaumu kuweka maji kwenye kinywa chake wakati wa udhu na kusukutua, sawa, na kuweka maji kwenye pua, lakini asizidishi zaidi. Sawa, fil udhu, wakati anakuwa anafanya nini? Anatawadha. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wa amma al-madmadatu wal-istinshaq famashru'an lis-sa'im biittifaq al-ulama. Ama kuweka maji kwenye kinywa wakati wa udhu na kusukutua na kuweka maji kwenye mapua na kuyatoa vimeruhusiwa kwa mwenye kufunga kwa makubaliano ya wanawazuoni. Wa waqa'a khilafun fima law tamadmada au istanshaqa lighairi alwudu, lakini tofauti ikaja ikiwa kama mtu ataweka tu maji kwenye kinywa na kusukutua na kuweka kwenye pua kama hayuko anatawadha. Sawa. Qala Ibn Nujaym fi al-Muhit an Abi Hanifa annahu yukrahu lis-sa'imi al-madmadatu wal-istinshaqu lighairi al-wudu. Kwa hiyo akasema Ibn Nujaym kuwa amepokea kutoka kwa Abu Hanifa kuwa kuweka maji kwenye kinywa na kusukutua na kuweka kwenye mapua na kutoa kama hauko unatawadha ni jambo ambalo linachukiza. Sawa. Wala ba'sa bihi lilwudhu, lakini hakuna kosa kama ni katika udhu. Leo kuna baadhi ya watu samaki mpiga anakamata maji anatia mkinywa hivi bila hata kwenye udhu, anatia maji mkinywa na afwa. Hili ni jambo ambalo linachukiza, jambo ambalo linachukiza kwa yule ambaye ameswaumu. Sawa. Nukta ya mwisho siku ya leo, Alhaidhu la yaqta'u at-tatabu', hedhi haikatikizi nini ile saumu ya miezi miwili kufatana, bi maana siyamu shahraini mutatabi'aini. Kama mtu amemwingilia mke wake mchana Ramadhani au mwanamke naye ameridhia, sawa. Kama mwanamke amelazimishwa, atakayefunga hapa ni nani? Atakayefanya atoa kafara, wote watalipa hiyo siku, lakini atakayetoa kafara ni mume. Lakini kama wote wameridhia, wote wawili. Sasa huyu mwanamke ambaye kafunga, yuko anafunga ile miezi miwili ya kafara, hedhi yake haihesabiwi kwa amekata nini somo yake. Idha kana ala almar'ati siyamu shahrayn mutatabi'ain, kwa kama mwanamke yuko anafunga ile miezi miwili ya kufatanisha, fala yaqta'u at-tatabu'a huduthu al-haid, kwa ile kutoka ile hedhi ikitokea inakuwa haijamuathiri katika kufanya nini, kukata ile zile siku zake za kufatanisha. Sawa. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wa aidan fatartibu wajibun fi sawmi shahrayn binafsi alquran wa sunnati wal ijma'. Kwa ile taratibu ni lazima kunako ile saumu ya miezi miwili kama ilivyokuja dalili ndani ya Qur'an na Sunna na makubaliano na wazuoni. Kwa lazima ule utaratibu wa kufunga miezi miwili kufatana, hiyo ni lazima. Sawa. Kisha kaendelea kusema Sheikh, thumma ittafaqa almuslimuna ala annahu idha quti'a li'udhrin la yumkinu al-ihtirazu minhu kalhaid fa innahu la yaqta'u at-tatabu'a alwajib. Lakini wakakubaliana Waislamu wote, ikiwa kama mtu atakata ule ile miezi, yani ule ile kufunga kwa nini? Kwa kufatanisha, ikiwa kama ataikata kwa udhuru, sawa, kama mfano wa hedhi, bimaana udhuru ambao hana uwezo wa kuuziwia yeye, ndio tumesema kama maradhi, sawa, au labda safari ambayo ni lazima kwake kufanya nini, kuisafiri, au hedhi, hapo hiyo itakuwa ijakata ile nini, ile kufatanisha, sawa. Lakini kama mtu atajisafirisha yeye mwenyewe kwa makusudi, anafika anaanza mwanzo, au mtu anakula anafika anaanza mwanzo. Inshallah katika siku ambayo itakayofika itakayokuja huko mbele, yani darasa zetu za hapa kama nilivyowaambia haina siku, sawa, hainaga siku darasa yetu ya hapa sheikh. Yani siku ambayo nakwenda kwa Bujumbura ndo namwambia imamu pale mapema, wanawaambie Waislamu kuwa kesho tuna darasa, sawa. Lakini kusema tu ni siku hii, hamna siku ya hii darasa inshallah. Kuna mambo Allah subhanahu wa ta'ala yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radun anna. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa barakallahu fikum.